Kwa majina naitwa Sospeter Obungu Owich aka Rayier Wuod Nyatanga Pundo Donje Kul Dhiang' ka dhiang' onind gi siruari nikech chochote chaweza tokea. Bunge fire! Bunge fire! Jacaranda ria! Raila fire! Sufuria ria! Mimi ndiyo coordinator wa Sufuria Revolution Movement Kenya. Nataka nizungumze na William Samoei Ruto. Leo nitamwambia William Samoei Ruto nikiwa hapa Jacaranda. Ruto, wacha madharau. Ruto, wacha usherati. Ruto, wacha utani. Na Ruto, wacha kuongelesha Wakenya ni kama wheelbarrow. Ulikampeni, alama yako ilikuwa ni wheelbarrow. Alama yako haikuwa ni Wakenya. Wheelbarrow sio Wakenya. Na usitusukume kama wheelbarrow. Maisha ya Wakenya imefikia kiwango Mkenya wa kawaida kuweka vyakula tatu kwa meza inakuwa ni shida. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wangapi wako na 1000 tukiwa hapa? Wangapi wamekosa 1000? Nione kwa mikono. Kenya ni mbaya. Kenya ni nini? Nione kwa sauti, Kenya ni nini? Ruto, wewe Ruto nakuongelesha nikiwa hapa, na ni kweli unanitafuta. Mimi ni mtu natembea kwa mguu, hata gari sina, na nakuambia ukinitaka utanipata, ukinitaka utanipa, na ukimtaka Raila Amolo Odinga utatupata kama wake. Namwambia Ruto hivi, nimejua tayari umekaliwa chapati na mke wako Rael Ruto. Usidhani mimi pia nimekaliwa chapati, mimi pia nitakuongelesha mchana, usiku, jua kukinyesha, kuwe na jua ama kuwe kunanyesha mvua, tutakuongelesha William Samoei Ruto na tutakuambia ukweli. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Nikisema Ruto unasema mandng'anyo. Ruto! Ruto! Sema mandng'anyo, sio maandamano, mandng'anyo. Ruto! Nisikie sauti Ruto. Nikisema baba, sema Igwe. Baba! Igwe! Baba! Igwe! Fanya mkono baba. Igwe! Baba! Igwe! Raila! Igwe! Nakujia ajenda. Ajenda ya kwanza inauliza, do we have any hope as Kenyan people? This is my response. There is no hope in this Republic of Kenya. All youths are frustrated. Women are frustrated. Elderly persons are frustrated. Mothers are frustrated. PWDs are frustrated simply because we have a dictator in the name of a president. Simply because we have somebody who cannot preside over the affairs of this country. William Ruto must go home. William Ruto must go home. And we must send him either by ballot or by bullet. And we are ready to send him by ballot or by bullet. And we know through ballot, he's good at stealing our votes. So we are going to send him through bullet. Through what? Bullet. And the bullet is with the people. And the bullet is the constitution. And the bullet is our voices. And the bullet is our strength. The bullet is our strength. Baba yesterday told us something. And through the Article 1 of the Kenyan Constitution, it talks about we the people. Say, we the people. We the people. And because we are the people, and the Constitution talks about the people, when I say people power is greater than people in power, you repeat it. People power is greater than people in power. And we are telling Ruto, as people of this Republic of Kenya, we must ensure that you go home very early in the morning. And this we are going to exercise it by coming out of the streets of Nairobi, the streets of Kisumu, and all entire 47 counties of this Kenya Republic. And we must make sure that you go home. How many people are saying Ruto must go home? Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Nikimalizia, sababu kuna watu pia wanataka kuzungumza. Niongee ama niwache? Ongea. Nasema hivi, ya kwanza ninataka niwashukuru wanabunge wa Jacaranda kwa kusimama kidete, kwa kusimama na Raila Amolo Odinga.
Nikiwahesabu kwa majina, ndugu yangu Nuru Okanga, nasema ni asante sana kwa kusimama na Raila Amolo Odinga. Rafiki yangu Omosh Wanawa, rafiki yangu Kimbi Kimbi, Attorney General na wale wote pamoja na speaker, tunasema nyinyi wote mumesimama imara na Raila Amolo Odinga. Lakini kati yenu kuna jamaa anajiita kwa majina kubwa kubwa na ameweka tumbo mbele, anajitengenezea pesa na majina yenu hapa kwa bunge, lakini hasimamii maisha yenu kama wanabunge. Kwa hivyo nawaambia kama wanabunge, kwa siasa ya Raila Amolo Odinga hakuna mchezo Kenya, na sisi hatutauziwa uoga, na kuna mwenye atakula kwa jina la wengine. Na nawaambia ukiogopa, chukua bibi yako utombe kwengine, wachana na hii ajenda hii yetu ya wanabunge. Na ukitaka mali, ukitaka kutengeneza mali hapa kwa ODM na kwa bunge hapa hakuna mali. Mali yetu ni Raila Amolo Odinga. Na iwapo umenunuliwa na Ruto, unadanganya we ni mgonjwa kwa hospitali fulani, ulipigwa wapi? Ulipigwa wapi? Nani alikuvamia? Na mbona tuoni hata kwa mwili yako ni wapo ulipigwa? Na mnajua mwenye namzungumzia ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh, mnamjua? Mimi sijasema jina, ni nyinyi ndio mmesema. Nikimalizia, nataka nimuongeleshe huyu jamaa ambaye ana meno karibu 66. Huyu Rigathi Gachagua. Meno yako imekushinda hata kuongelesha Wakenya vizuri. Kila wakati ukitaka kuzungumza meno inakusumbua ulimi yako kutoka nje na kuongea vizuri. Na tunakuambia ukizidi kuzungumza vibaya kwa niaba ya kwa Wakenya, ukizidi kuzungumza vibaya kwa Raila Amolo Odinga, itatubidi tuchukue pliers na tutoe meno zako zingine zitoke nje. Hawa tumechoshwa na wewe. Nikimalizia tunasema hivi, na hii ni instruction ya mwisho natoa. Hii ni instruction ya mwisho natoa nikimalizia. Sisi tumeketi chini Kisumu tukakubaliana kwa kauli moja, na kauli ni hii: kwa wabunge wote ambao walimsaliti Raila Amolo Odinga, wenye wako kwa chama cha ODM na wenye wako katika Azimio la Umoja, tumekubaliana kwa kauli moja Kisumu kwamba tusiwaone katika constituency zao, tusiwaone katika boma zao, na wasikuje katika Kisumu. Wao waende waishi na William Samoei Ruto katika State House huko, wasikuje. Wana Jacaranda, mumekubaliana na hiyo? Mumekubaliana na hiyo? Wangapi walimuona Osoro akifukuzwa akiambiwa aende kule finance bill? Hapa Nairobi pia wabunge wenu ambao waliwasaliti muambie watoke na waende, sawa? La mwisho nasema hivi, sisi kama Sufuria Revolution Movement, maandamano ya mwisho yenye tunaenda kufanya tukianza hii, tunaambia baba, baba umetumikia Wakenya vizuri. Baba umeshikwa ukawekwa jela miaka 9. Baba umeteseka sababu ya Wakenya. Hii demonstration yenye tunaenda kuleta mwisho, hii ndio inaenda kumfukuza William Samoei Ruto na kumpeleka nyumbani. Ndiposa jana nikamuona Ruto tayari ashaogopa, akaleta timu yake wakazungumza kwamba wanataka bipartisan. Saa hizi sisi tunasema no to bipartisan, yes to revolution. No to bipartisan, yes to revolution. Sisi tunaenda barabara tena, kuna bipartisan. Wana Jacaranda, nilikuwa nafaa nirudi Kisumu, lakini nimeonelea nipite hapa nikuwe na nyinyi. Nataka nirudi leo, lakini nawaambia kama wana Jacaranda, nyinyi pia mkuje Kisumu, mimi pia niwakaribishe kule, mjue nyinyi ni mandugu zetu na mimi nawapenda. Mkija Kondele Ward ambapo tunapimia political temperature ya Kenya, hapo ndio naenda kukua MCA hapo. Na watu wa Kisumu wanasema nimeshinda MCA, hapo ndio nitakuwa senator huko Kisumu County. Wangapi wanasema nikuwe senator? Wangapi wanasema nikuwe senator ama nikuwe nini? Nikuwe senator ama nikuwe nini? Senator tunamwachia rafiki yetu.
Tunaweza ongea tu.
Kuja Kisumu bwana, tukupea ticket.
Hebu nyamazeni.
Tumekubali kampeni.
Nyamazeni. Sababu mimi ni mtu mjasiri. Mimi si mtu wa kuogopa mtu. Mimi si mtu wa kuogopa mtu. Hebu msikie hii mambo. Hebu msikie hii mambo. Sisi kama wanajakaranda, sisi ni wa Azimio la Umoja. Sisi kama wanajakaranda, sisi ni wa ODM. Yeyote ambaye anataka kusema yeye si wa ODM na yeye si wa Azimio, atuache kama watu wa Jacaranda. Kweli ama si kweli? Usifanye wewe ni wetu, usijifanye wewe ni wetu na kumbe kuna wengine ambao wanakutumikia. Kweli ama si kweli? Na tukimalizia tunasema tumejua wenye wanafanya njia zao na kutengeneza pesa kwa jina la Jacaranda. Wameshapewa chenye walikuwa wanafaa kupewa pahali, sivyo? Wenye wako na nyinyi na wandugu zenu wanawapenda wako hapa. Nuru Okanga ako hapa, huyu pia ako hapa. Nikimalizia nasema hivi, viongozi wetu wote ambao wako Azimio la Umoja, Wajackoyah, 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 Bangi eh?
Bangi, bangi,
Bangi ya! Bangi eh? Bangi ya! Wajackoyah lazima aheshimike Kenya. Hakuna vile Rigathi Gachagua ambaye anajiita Mister anataka kumtusi profesa ambaye amesoma na ako na degree Wewe Rigathi Gachagua, termeru mera, termeru mera, termeru, termeru mera, termeru bwana.
14.
Kalonzo Musyoka lazima aheshimike. Kalonzo lazima. Wangapi wanasema Kalonzo lazima aheshimike? Kalonzo. Martha Karua, Martha Karua, Martha Karua. Jeremiah Kioni. Mwangi wa Iria. Raila Amolo Odinga. Sufuria! Sufuria! Sufuria ria! Basi tunaomba, tunaomba. Anaomba, anaomba. Haya, haya.